Uliza kwa nini wewe unanuna? Hey, mwambie sasa kuna mjumbe kutoka mbinguni, ni chombo kilicho na meno ya kupurura purura kazi zote za Ibilisi. Amen. Amen. Wakati huu nataka utoe kitambaa chako, utafute kitu ushikilie kwa mkono wako, tunapoenda sasa kuleta mtu wa vita tanzia utotoni mwake. Hey! Hey! Yeremia akaambiwa ya kwamba nalikujua kabla haujaingia tumboni mwa mamako. Hey! Before you were conceived in your mother's womb, I knew you. Kwa hivyo huyu mtu wa vita alijulikana na Mungu ya kwamba atakuja kugeuza falme za wanadamu Ruiru na kuzifanya falme za wana kondoo. Hey! Woo! Ni asubuhi njema. Naona kweli kabisa umetegea kabisa, yani kama uko kwa mtandao online usibadilishe, do not touch that dial. Ni kwa sababu sasa nakuletea mtu ambaye atakuvusha uingie katika mahala pako pa baraka. Amen. Amen. Toa kitambaa chako sasa, shikilia kwa mkono, yani ukiwa umejiandaa kweli kweli. Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Tunapomleta SLP wetu katika jina la Yesu. Shangilia, shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Yeah. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi, yakipiga na leo. Leo mashetani wamepigwa, wamepigwa. Wachawi leo wamepigwa, wamepigwa. Hawapo, hawapo. Wamekwisha, wamekwisha. Amen. Shangilia Bwana Yesu, makofi na vigelegele. Amen, amen. Msalimie jirani yako, mwambie jirani, karibu sana kwenye ibada ya leo. Geukia huyo mwingine, mwambie angalau naona wewe unatabasamu kidogo. Karibu kwenye ibada ya leo katika jina la Yesu. Heshima ya Mungu, nataka nimtambulishe mtu wa dhamana sana kwenye maisha yangu, ambao amenilea sana pia kiroho, ambao yuko katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi ni baba. Unajua watu wako na huwa tunasema tuna ndugu wengi, lakini baba tuna wachache. Yaani ukiona uko na baba basi wewe umebarikiwa. Na mimi leo nina baba kwenye nyumba hii ya Ufufuo na Uzima. Na kwa hivyo kwa heshima nataka nimpe dakika chache mchungaji Zakari ambao ako katikati yetu, angalau atuambie jambo kidogo, alafu tutasikia neno la Mungu. Tumshangilie Bwana Yesu anapokuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata ukiamua musifu Yesu utalazimika kusifu chombo kingine. Binadamu aliumbwa kusifu. Ukichagua hauwezi kumsifu Mwenyezi Mungu, umechagua kusifu mwingine. Kwa hivyo ukiona roho yako inazembea, ukiona inalemewa kumsifu Mungu, imeanza kudondoka kidogo kutoka kwa sifa zake Mwenyezi Mungu, jifunze kusifu Mungu wetu aliye hai. Ukiona jina la Yesu likitajwa halikuchangamshi ndani ya moyo, kuna shida. Kuanguka si kutegwa kwa mawe, ni kurudi nyuma polepole. Naomba majeshi ya Bwana yakamsifu Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba ya uhai. Tuinue mikono yetu tumpatie Yesu sifa. Haleluya!
Hii ambaye ametupatia kuleta sifa zake Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yake. Kiini na maana ya kukusanyika pamoja siku ya Jumapili ni kusherehekea matendo makuu ya Mungu ndani ya maisha yetu kwa siku sita. Alisema kwa siku sita mtafanya kazi, lakini siku ya saba ni yangu, lazima iwekwe wakfu kwa sababu yangu. Amen. Leo ni siku ya kuweka siku ya Mungu wakfu. Tunasema hii imetengwa kwa sababu yake. Ukitoa jasho, tolea jasho Mwenyezi Mungu. Amen. Ukiruka leo, rukia Mwenyezi Mungu. Kesho rukia bosi yako. Leo rukia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Na leo nimekuja hapa kushikana na jemedari mkuu wa Mungu kuweza kuweka wakfu siku yake Mwenyezi Mungu na kurukia jemedari mkuu ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ni furaha yangu kupewa nafasi tena. Mimi hata kama nasema ni baba, mimi namuheshimu kama mtumishi wa Mungu mkuu. Nilishasema wakati mmoja na nadhani ilikuwa ni hapa, tushamsengenya chini kwa chini yeye na mchungaji Kitheka. Tukiwa na askofu tukasema hawa watumishi wa Mungu watafungua kanisa lini? Na hiyo ni miaka ya zamani, si jana. Kumbe Mungu alikuwa na mpango mkubwa. Alituona na ndio nakubaliana na wewe. Aliitana zamani, akapeana kibali. Najua Yeremia aliambia enenda ukang'oe chochote kimepandwa mahali pabaya, na mahali pake panda kile kinastahili. Akaambiwa uende baada ya kung'oa upande, alafu mengine ubomoe, na mahali popote unabomoa hauachi pakiwa patupu, unajenga kitu mahali pale. Huyu ni jemedari ambaye amepakwa mafuta na Mungu kuweza kung'oa vitu zingine. Mtumishi wa Mungu, kama kuna kitu ulikuja nacho kimemea mahali ambapo sio pasawa, leo kinaenda kung'oka katika jina la Yesu. Na kuna vitu vingi katika anga ya Mungu, katika ulimwengu ambao hatuoni kwa macho, lakini sisi ni washuhuda kwa ndani. Mungu anaenda kumtumia kupanda vitu ndani ya maisha yako. Kuna watu wamepandwa umasikini, leo ni kung'oa umasikini ndio utajiri ukapate mahali pa kumea katika jina la Yesu. Kuna watu chuki imejaa kila mahali, leo ni kung'olewa chuki ndio upendo ukaanze kumea ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Shukrani kubwa. Bwana akubariki na akutende mema. Ninasalimu amri ya nyumba ya Mungu ambaye amekupatia wewe kusimamia juu yake. Bwana wa amani akubariki na akutende mema. Amen, amen.
Mshangilie Bwana Yesu kwa sababu ya mchungaji wetu. Amen. Umesikia kitu hapo eh? Hivi karibuni anakuja sasa, sio kwa sababu ya harusi, atakuja sasa kuhubiri hapa. Haleluya. Nataka nichungulie leo kwenye diary yake nione inakaakaaje, alafu nitawapasha taarifa mapema. Amejua kuna kung'oa na kupanda, amejua kuna kubomoa na kujenga. Amen. Twende kwenye tensi za rohoni kabla twende kwenye neno la Mungu. Nataka tuimbe wimbo moja, namba 58 inasema mwamba wenye imara. Nataka nitie sana maanani hizi nyimbo kwa sababu ni nyimbo ziko na ujumbe mzuri kwenye maisha ya watu. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji haya na damu yaliyotoka humo unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa Baba Mungu, katika jina la Yesu, asanti maana wewe ni mwamba wenye imara. Asubuhi ya leo kwako tutajificha. Wewe Yesu Kristo ndio mwamba wa kale. You are the rock of all ages. You are the unshakable rock. In you, O Lord, we hide our lives. In you, Lord, we commit our lives, O God. In the name of Jesus. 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 Rakatarabababa. Leo Bwana, we have found refuge in you. We have found security in you. We have you our fortress, O God. In you we can hide, O God. In you we can run, O God. In you we can find shelter, O God. In you we can find security, O Lord. Asubuhi ya leo Bwana, tunakupa sifa zetu, tunakupa utukufu Bwana, tunalihimidi jina lako, maana wewe ni kamanda ya vita na wewe ushindi Bwana. Asante maana uko katikati yetu Roho Mtakatifu, kwa ajili ya kunena na maisha ya mtu huyu anayenisikiza asubuhi ya leo, na sifa na utukufu na heshima zikurudie, maana wewe utanena na maisha yetu tena, utabadilisha maisha yetu tena, utabadilisha njia zetu tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sote tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu na makofi. Tafuta nafasi nzuri sasa, ukae katika jina la Yesu. Kaa sasa ndio tusikie neno la Mungu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Naona watu wamechangamka kwa sababu leo kuna harusi ya rafiki yetu Pastor Sami ambao tunampenda sana. Kwa hivyo pia sababu ya mchungaji wetu Zakari kuwa katikati yetu ni kwa sababu hiyo. Amen. Kwa hivyo keki ipo. Amen. Keki ipo na mambo mengine mazuri yatakuwepo leo kwenye nyumba ya Bwana. Angalia sasa kwenye maandiko, nataka niongee leo kuhusu alama ya mipaka. Alama ya mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Nataka niongee kuhusu alama ya mipaka. Yoshua 1 kuanzia mstari wa 4. Alama ya mipaka. Maandiko inasema tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Unaona, huyu ni Mungu anaongea na wana wa Israeli, anawaelezea kuhusu mpaka. Na vile tunajua neno mpaka inaweza kumaanisha mpaka wa shamba, ni kama pango, ni kama boundary kwa Kiingereza. Maanake ni kwamba unaweza kusema ni alama ya pale shamba imefika, ama wewe unatakiwa ujenge mpaka hapa na usipitishe. Hiyo ndio tunaita mpaka. Na pia kuna mpaka kwenye ulimwengu wa roho, vile vile unaona kwenye ulimwengu wa mwili kuna mpaka. Mungu aliwapa Waisraeli maelekezo ya mipaka yao ya kumiliki ili wasiende wakamiliki kwingine. Aliwaambia sasa, angalieni kwa tangu jangwa hili mpaka mlima huu wa Lebanoni mpaka mto huu wa Frati, nchi ya Wahiti yote ndiyo itakuwa mahali penu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nakumbuka siku ya Ijumaa wakati wa mkesha, niliongea kidogo nikasema wakati mwingi utaona Mungu amekupa eneo, anataka ile eneo liwe lako la kumiliki. Manake akikupa mahali anataka utawale pale, akikupa nyumba anataka utawale pale, akikupa afya anataka utawale pale. Hataki sasa wewe uanze kutawaliwa. Wakati wa zamani kulikuwa na vita vita sana za mipaka za shamba, kwa sababu unapata huyu mzee ako na shamba lake limefika hapa, alafu ameweka beacon. Akishaweka mpaka, baadaye unapata kuna jirani ambao anaona huyu mbona Shamba kubwa sana, anaanza kusongesha mpaka pole pole. Unapata anasongesha, anasongesha, mwisho unapata watu wanakatana na mapanga. Kwa nini? Kwa sababu ya alama ya mpaka kusongeshwa. Na vile vile nataka ujue ya kwamba Mungu akikupatia eneo la kumiliki, ana make sure ya kwamba mpaka upale anakuonyesha umefika wapi. Kama vile tunajua maandiko inasema ya kwamba Mungu anataka uwe na afya njema. Ukiangalia kwenye kitabu cha waraka wa Yohana wa 3 inasema ya kwamba brethren, that you may prosper in health just like your souls prospers. Mungu anataka ufanikiwe kwenye afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unaona vile uko rohoni, vile uko mwilini, Mungu anataka vile vile na wewe ufanikiwe. Sasa kunaye ambao anaweza akasongesha mpaka wa afya yako. Manake ni kwamba Mungu alipokuumba uliumbwa kwenye tumbo la mamako, baadaye ukazaliwa. Ulipozaliwa, there was a divine plan of God. Kulikuwa na mpango wa Mungu kuhusu maisha yako, ya kwamba siku fulani pengine ni Peter atazaliwa. Akizaliwa kwa mzee, pengine mzee Kongo, na pia amezaliwa kwa mama Jane. Yule Peter anakuwa baada ya kufika miaka 4 ama miaka 5 anapelekwa shule. Akishaenda shule anatakiwa kwenye mapu ya Mungu asome mpaka university, ama asome mpaka college, ama asome afike mahali fulani, baadaye apate kazi. Lakini nini huwa inafanyika? Kunaye ana uwezo wa kuchungulia rohoni, akaangalia akaona, huyu Peter akisoma atainua familia. Huyu Peter akisoma atapata degree, ataenda Ulaya. Akisoma ataajiriwa kazi na ataanza kusaidia familia yake, ataanza kusaidia wazazi wake, na hatutaki. Nataka ujue kuna ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni ule ambao hauonekani kwa macho haya, lakini ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao upo lakini uko rohoni. Unaweza kuwa wewe hujui uko, lakini hiyo haizuii ukweli ya kwamba upo, uko tu. Mazingira unayoyaona yako controlled kutoka ulimwengu wa roho. Mambo yote unayoyaona leo iko controlled ama inafanyika, inakuwa monitored and controlled kutoka ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ukiona mtu ameanza kuwa maskini, usifikirie ameanza siku hiyo. Huwezi ukaamka tu, ulikuwa na magari yako, ulikuwa na viwanja, ulikuwa na familia nzuri, ghafla ikaporomoka, ikaacha, ikaondoka. Haiwezekani. Kabla ile mambo ifanyike, kuna control point ambao ni ulimwengu wa roho. Kuna kikao kilikaa mahali, kunaye wa familia ama mtu wa ukoo ama mtu wa karibu sana ambao alichungulia rohoni, manake ana macho. Alipochungulia akaangalia akaona, huyu mzee, huyu mtoto akisoma atafanikiwa sana. Akaangalia akaona huyu mtoto akienda hivi atafanya mambo makubwa na sisi hatutaki. Kwa hivyo mmoja akaenda kwa wataalamu, kama vile huku kunaitwa wataalamu. Sio wataalamu wote ambao ni wataalamu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna wataalamu wana uwezo wa kuchungulia rohoni wakaona kinachoendelea. Lakini tatizo ni kwamba sisi ambao ni tunajiita Wakristo tumelala, hatujui kinachoendelea. Ndio unaona maandiko inasema ya kwamba the children of darkness are more wiser than the sons of the light. Manake ni kwamba wale ambao hawajaokoka wanajua kinachoendelea. Wakisikia economy imeanguka, wanajua kilichofanyika mpaka economy ikaanguka. Saa hizi unaona kumetulia tulia, wameshaanza kuchunguza, wanajua tumweke nani awe rais, tumweke nani awe makamu wa rais, tumweke nani awe gavana, tumweke nani pia awe mfagiaji. Lakini huko tu pale unasema ni Mungu tu yani. Mungu ni kweli ni Mungu, Lakini Mungu hawezi akajifanyia kitu. Mungu ni roho, ndio aweze kutekeleza mambo yake duniani, anatumia wajumbe wake. Na vile vile na shetani ni roho, ndio aweze kutekeleza mambo duniani, hawezi akatekeleza kama yeye mpaka atumie wajumbe wake ambao ni wachawi, ambao ni washerani, ni wasoma nyota, ambao ni waganga wa kienyeji. Akishafanya hivyo sasa mambo unaanza kuona inaanza kuporomoka. Akishatumia wenye wivu, unaona nyumba ilikuwa imekaa vizuri, mke na mume walikuwa wanaongeleshana vizuri, baadaye wanaanza kubishana, baadaye unasikia tulikutana na meno 32, kila mtu aende zake. Manake ni nini? Imeshachunguzwa rohoni, ikaonekana hao wakikaa pamoja kama mume na mke watapata watoto wazuri, watabarikiwa, familia itainuliwa, watakuwa msaada kwa watu. Akasema hatutaki, tunataka waishi maskini. Kwa hivyo huyu mtoto sasa anapelekwa shule. Akishapelekwa shule, kumbe kunaye amechunguliwa. Kweli mpango wa Mungu ni kwamba huyu mtoto asome mpaka amalize secondary. Anaingia Peter, anaingia secondary sasa, amemaliza primary. Akishafika form 2 anaanza kupatwa na matatizo. Manake hakuwa mgonjwa mgonjwa, unasikia alikuwa anacheza, wanacheza na watoto wengine, kakitu kakafanyika akaanguka pengine kiwanjani ama darasani. Tatizo linaanza pale. Nasikia, oh, ninaumwa na mguu, ninaumwa na mguu, ninaumwa na mguu. Mbia, si ni kitu kidogo, afanye first aid. Anafanywa first aid. Baadaye anapelekwa, anakuwa halali. Siku mbili mguu, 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 akimbizwa hospitali. Tatizo linaendelea kuongezeka, wanasema apigwe picha. Hakuwa na tatizo, kweli picha inapigwa. Baadaye picha imeshapigwa, daktari anakuja anaangalia ile picha, anasema ni kama hatuoni tatizo. Pelekeni yeye hospitali ingine kubwa angalau. Anakimbizwa ingine kubwa. Akishakimbizwa pale, anasemekana sasa hii ni jambo la mifupa, iangaliwe vizuri. Wanachunguza pia, picha zinapigwa, wanachunguza chunguza, baadaye wanasema tunaona mfupa umevunjika wa ndani. Hakuwa na tatizo. Kwa hivyo daktari anasema recommendation afanyiwe operation. Majeshi, majeshi, operation kweli inapangwa, lakini tatizo ni kwamba ni mpaka unajaribu kusongeshwa. Alikuwa ishi miaka 100, lakini sasa kwa tatizo lile hawezi akaendelea kuishi miaka hiyo yote. Baadaye operation inafanyika. Operation ishafanyika, anayefanya hivyo anasema tumeanza kumkomesha. Anakuwa hawezi akacheza shuleni tena. Akikaa darasani maumivu ni mengi, mpaka ahamishwe ile shule ya boarding apelekwe shule ya karibu. Anakaa pale, baadaye inakuwa ai, tatizo la mguu limeongezeka, mguu unatakiwa ukatwe. Kwa hivyo anakatwa mguu. Aliyekuwa na uwezo wa kutembea na miguu miwili hawezi tena. Aliyekuwa na uwezo wa kukaa shuleni hawezi tena, anahitaji special attention. Kinachotafutwa hapa ni nini? Ni miaka ambao anatakiwa kuishi ipunguzwe. Alikuwa anatakiwa aishi miaka 80, lakini aishi miaka 40. Alikuwa aishi miaka 100, aishi miaka 30. Hii mambo yote inafanyika kila siku. Baadaye aliyekuwa awe baraka kanisa kwa watu wao anakuwa hawezi tena, ameishi kuwa mtu wa msaada. Na vile vile unaona kuna maisha ambayo Mungu amepangia kila mtu. Wanasema ya kwamba kila mtu unayemuona kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Lakini kunao ambao wana uwezo wa kuchungulia rohoni, wakaona huyu akioa yule binti watabarikiwa sana, kwa sababu binti ana nyota ya biashara. Anasema hapana, ni nachengeshwe chengeshwe, afanywe aoe asiye. Mpata mwingine anakuja ambao ulikuwa Mangumi kwa nyumba, baadaye wanaachana. Ni nini hasa hapa inatafutwa? Ni alama za mipaka ya hii ndoa ipunguzwe. Maanake ni kwamba wangekaa pamoja, pengine wangezaa viongozi. Wangekaa pamoja kwa sababu ya nyota ya mke ya biashara, wangeanza kujijenga pamoja, wangejenga manyumba zao, wangeimarisha kijiji na eneo lingeinuka tena. Lakini shetani ana uwezo wa kutumia wajanja wake kuchungulia rohoni ndio aweze kupunguza mipaka. Muulize jirani yako, wewe ni wewe? Sio mipaka yako haijapunguzwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia ukiona wakati mwingine utaona mtu akinunua tuseme kama gari. Ukinunua kama gari pia utapata mtu pewa logbook. Na ukikamatwa na polisi, najaribu kuelezea kuhusu mpaka zaidi. Ukikamatwa na polisi, pengine umesingiziwa ya kwamba hii gari ambayo unaendesha sio ya kwako. Kitu ya kwanza wakikukamata wanataka waonyeshe, wewe waonyeshe ni nini ambayo inathibitisha ya kwamba hii gari ni ya kwako. Kwa hivyo utatoa logbook. Logbook ni kama title. Umenunua shamba ndio iwe ya kwako, legal ownership, lazima utoe title deed ambayo inaonyesha hii shamba ni la kwangu, ni eka fulani, na mpaka huu na huu na huu umefika hapa, kuna mto pande hii. Na vile vile na aliyenunua gari lazima aonyeshe logbook, ambayo ile logbook inaonyesha hii gari ni meki gani, ni aina gani. Aha, hii gari ni ya kala gani? Nani mwenye gari hii? Inatumia diesel ama petrol? Hizo details zote ziko kwenye logbook. Na petrol usage yake ikoje, consumption, hizo zote lazima ziwepo kwenye ile logbook. Lakini pia tuseme haukununua kwa kampuni, ulinunua kwa mtu. Ukinunua kwa mtu, polisi wakikukamata lazima utoe document ambayo inaonyesha vile ile exchange, yani transfer ambayo mlifanya na yule mtu, ionyeshe huyu ndio mwenye gari. Pengine mwenye gari anaitwa Koba, akabadilisha akauzia John, alafu unaonyesha ndio wale wakubali ya kwamba hii gari sio ya kuiba. Lakini sasa tatizo ni kwamba shetani kwa kutumia wachawi, kwa kutumia watu wake ambao ni wachawi, ambao ni waganga, wamechungulia rohoni, wameanza kupunguza mipaka ya maisha ya watu. Lakini leo kwenye nyumba hii ya ufufuo na uzima tutafuta miaka yetu tena, tutawapiga, wataondoka kwenye mipaka yetu, mipaka ya afya, mipaka ya mafanikio, halafu tutaanza kufuta miaka yetu tena, tutafuta, tutafuta mpaka tutafika pale Mungu alipanga katika jina la Yesu. Nataka ujue baraka za Mungu ni elastic. Yaani baraka za Mungu inategemea wewe unavuta mpaka wapi. Unaona kama panda ile ukiinunua unaweza ukaitumia kakiwa kadogo tu. Lakini pia ile panda una uwezo wa kuivuta, uivuta mpaka mahali fulani na itavutika hivyo hivyo. Na baraka za Mungu ziko vile vile vile. Ni kweli Mungu kwenye ahadi zake alisema ya kwamba amekubariki na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Zipo. Mungu ni Mungu wa ahadi. Yeye habadiliki. Akisema nitakubariki, kweli atakubariki. Alipokuleta duniani, ukiangalia kwenye kitabu cha Yeremia 1 na Yeremia 1 nataka tuiangalie. Yeremia 1 kuna jambo alisema pale. Yeremia 1, so fungua Biblia yako kuanzia mstari, nafikiri nisome vizuri kuanzia mstari wa 4. Maandiko inasema neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Unaona, hii ni ahadi ya Mungu ya kwamba kweli kabla sijakuumba nalikujua. Kumbe kabla hujaumbwa Mungu alikuwa anakujua.
Kabla hata hujakuja duniani alikuwa amekupangia majukumu. Kumbe we are here on purpose. Tuko hapa kutimiliza kusudi fulani juu ya maisha yetu, na juu kwa sababu Mungu ametutuma hapa on a mission. Tatizo ni kwamba shetani amechungulia, akaangalia kupitia wachawi, wataalam, wakaona kuna kitu ambao umekuja kufanya, lakini wewe uko pale hujui kama umekuja hapa mission, umeshasahau. Ulikuja hapa ukaolewa, mwingine akaoa, mwingine akapata watoto, akaenda shule akasoma, akasahau, akafikiria ndio nimefika. Na ndio unaona watu ulia sana siku ya mazishi, wanalia, wanaona yeah, kwani imekuwaje? Ametuacha so soon, amekuacha so soon, kwani hukujua huko ndio kulikuwa kwao? Wewe ndio unatakiwa uharakishe, ndio so soon na wewe uende kule ulitoka. Manake tuko hapa on a mission. Huwa naambia watu ukiwa duniani usikae kama mtu alifika, hujafika. Hey, hujafika. Umekuja hapa kazi. Kazi ikiisha mpaka unaondoka. Tatizo usipoimaliza, yaani kengele ikisema tin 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 tin, unaambiwa njoo, unaanza kuuliza imekuwaje, nikimbie nikimbie, kwa sababu unajua haikuji tu ovyo ovyo. Unaanza kusikia unasikia kama mapigo ya moyo imeanza. Hujaienda kanisani ama ulikuwa unaenda lakini hauko serious. Na kujanga tu mara moja kwa mwezi ama mara moja Krismasi, wakati wa Pasaka na siku hizo hizo hapo. Ama wakati kuna harusi kama leo. Haleluya. Sasa siku hiyo unaanza kusema jamani, naona Pastor Zachary nikuje niwe wa kanisa yako angalau nifanye elder. Lakini anayekuja kuwa elder hata pesa hana. Hata miaka hana. Ati utamtuma mission. Na unakumbuka siku hizo pastor wetu hapa alikuwa in charge of evangelism. Nilijifunza mambo mengi sana. Alikuwa anatuambia sasa tunaenda mission mahali fulani. Sasa hizo mission unatingizwa na ngari, by the time unafika uko mgonjwa. Na saa hiyo amesema ni mission ya siku mbili, ya tatu tunarudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuleta hapa kwa kusudi. Hiyo kusudi anataka tulitimize. Tatizo ni kwamba ukicheleweshwa, kwa sababu kunao wanaochelewesha kwa kuondoa mipaka, hatari iko pale. Nataka turudi sasa. Tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kumbe kuna mission sasa. Ndio mission ambayo tumekuja kutimiza duniani. Lakini sasa tunaona kuna amechungulia, akaona tuko kwenye mission, akaamua huyu akienda hivi atatimiza kusudi la Mungu, ataanza kuharibu ufalme wetu, ataanza kubomoa bomoa mapando ya magonjwa kwetu na hatutaki, ataondoa umaskini na hatutaki. Manake mipaka wanaanza kusongesha. Aliyekuwa aende mbali, manake akapatwa na stroke akaondoka. Wanapunguziwa mipaka. Aliyekuwa afanikiwe, mipaka inapunguzwa, anakuwa hawezi akaenda mbali na maisha. Hii ndiyo alama ambayo ninataka kuongelelea leo. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mipaka ambao inaweza ikasimamia fame. Fame ni ile kujulikana. Unaona kama wanamuziki, unaona wako kwenye fame, wana fame fulani, na kwamba mwanamuziki huyo anajulikana sana, kama Diamond anatambulikana, kama Rose Muhando anajulikana sana, na tuko na watu wengi ambao wanatambulikana. Hiyo ndio fame. Kwa hivyo kuna mipaka kwenye fame ya kwamba huyu miaka hii, katikati ya mwaka huu na huu atakuwa mtu wa aina hii. Ndio unaona hata kuna watumishi wa Mungu wengine ambao walileta revivals miaka fulani. Kwa sababu gani? Mungu kwenye kalenda yake aliweka mipaka ya kwamba kuanzia mwaka huu mpaka mwaka huu ataleta revival kwenye taifa. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna mipaka ya kusoma ama ya elimu. Unaona katikati ya mwaka huu na mwaka huu atakuwa shule. Lakini mipaka ile ikishapunguzwa utapata yule mtu aidha amecheleweshwa ama hatasoma. Unaona kama Binti fulani nakumbuka, kwao haungepita form 2. Alikuwa ananielezea vile walikuwa wanasoma, wakifika tu form 2 hakuna kuendelea. Kwa nini? Mipaka imepunguzwa, ya kwamba wewe soma uwezavyo, lakini form 2 hauwezi ukapita. Manake kuna mtaalam ameshaanza kupunguza mipaka, akasema mpaka hapa hapavuki mtu. Unaona, mtu alikuwa na afya, alikuwa vizuri, lakini amewekewa mipaka ya kwamba mpaka hapa hatavuka, afe mpaka hapa. Kalenda ya Mungu inasema aishi miaka mirefu, miaka mingi, lakini mtaalam ambao ni mchawi, ambao ni mganga, ashapunguza, akasema huyu akifika hapa tumpandie magonjwa, tumwekee ajali mbele, ndio apate ajali baadaye afe kabla ya kusaidia familia. Mipaka inawekwa. Leo tutawafyeka wote waliotuwekea mipaka, na hakika tutavuka leo katika jina la Yesu. Tukiangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27 na mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati 27 na mstari wa 17, maandiko inasema na alaaniwe aondoae mpaka wa jirani yake. Unaona, kumbe hautakiwi kuondoa mpaka. Mungu ameongelelea kuhusu mpaka. Mungu hataki mtu yeyote aondoe mpaka. Manake unatakiwa kuishi miaka mingi, usiwe wa kutaabisha. Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 14, maandiko inasema usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako waliokuwako, waliouweka watu wa kale katika urithi wako utakaourithi ndani ya nchi akupae Bwana Mungu wako umiliki. Mungu anaongelelea kuhusu mpaka, mpaka, mpaka. Anasema usiondoe alama ya mpaka ya wivu. Huwa wanapenda kuondoa mipaka ya watu. Hawa ni wachawi, waganga, wasihiri na watu wa kila aina wabaya, wenye wivu. Anaangalia, anaona familia yako ikienda hivi itabarikiwa sana, anaona aanze kuondoa mipaka, anaanza kupunguza kwenye ulimwengu wa mambo. Nafurahi sana kwa sababu mchungaji wetu Zakari leo aliongea kuhusu mapando, akasema na kila pando ambao Baba wa mbinguni hakupanda litang'olewa. Haya ni mapando ambayo yanapandwa kwenye maisha yetu. Haya ni mapando ya balaa, mapando ya magonjwa, mapando ya umaskini, mapando ya mateso. Sio mpango wa Mungu mtu awe maskini. Sio mpango wa Mungu mtu awe na magonjwa. Sio mpango wa Mungu uishi na kulali. Ona wengine wanalala. Yaani mko kwa kitanda kimoja, wewe huli maharage, huyu ana na yeye akila analala, lakini wewe hulali. Sio mtu mwingine anasema nisipokunywa ndawa kale kandawa kangu siwezi kalala. Mipaka inapunguzwa pale. Lazima leo tukatae mipaka kupunguzwa kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Adui amesha devise a method, amedevise strategy ya kukuweka mbioni ya kwamba huwezi ukatulia. Unajua mipaka ikipunguzwa hata imani kwa Mungu hauna. Ndio unaona mtu akiwa amepunguziwa mipaka kila wakati akiwa mgonjwa mgonjwa, akili yake huwa ina switch, anaanza kuona anaondoka wakati wowote. Badala ya mtukuze Mungu kwa sababu ya ile maisha anaishi, anaanza kusema na nikiondoka jamani watoto wangu watachungwa na nani? Ukiondoka watachungwa na nani? Mpaka ukatae kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Mungu hapendi wanaopunguza mipaka yetu, wanaondoa alama za mipaka yetu hapendi. Nataka tuangalie mtu fulani ambao alipunguziwa mipaka kwenye kitabu cha Marko. Tunataka tuangalie watu fulani ambao walipunguzwa. First Chronicles. First Chronicles, fungua Biblia yako, Mambo ya Nyakati 4. Tuangalie mtu ambao alipunguziwa mipaka. Jina lake akapewa jina linamaanisha huzuni. Mambo ya Nyakati 4 kuanzia mstari wa 9. First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Mtu huyu tuone mtu akipunguziwa mpaka nini huwa inamfanyikia. Kuanzia mstari wa 9 Hadi 10. Maandiko inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili nisiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Unaona, huyu ni mtu mmoja ambaye amezaliwa kwenye familia, lakini cha kushangaza ni mtoto mzuri kweli, lakini tatizo lake linaanza na mama mwenyewe. Maandiko inasema kwamba alipozaliwa mamake akaangalia ile huzuni amepitia, akaangalia yale machungu alipitia, akasema haifai huyu mtoto aishi bila huzuni. Akasema namuita Yabesi. Manake you are an extension of my pains. You are an extension of what I went through. Unajua kuna watu sasa wamewekewa mipaka, mashetani wameshikilia pale kwa sababu ya majina tuliyopewa na wazazi. Huyu anaitwa Yabesi.
Alafu nilikuwa na type, unaona na type hapa akisema kitu naandika, then after kumalizika yote nitakuja hapa nionyeshe.
Manake ni kwamba nalimzaa kwa uchungu. Kila wakati mamake akichungulia hivi, akiangalia yule mtoto, anakumbuka aliyoyapitia. Anachungulia uchungu,
Unaenda kutype sahi?
Eh?
Unaenda kutype.
anakumbuka uchungu aliyopitia. Kila wakati akimuona hivi, haoni mtoto
Eh, naendelea kutype. Naendelea kutype.
Uendelee.
aliyebarikiwa, haoni mtoto atakayesaidia maisha yake, anaona tu huzuni.
Eh, akimaliza yote nitakuja hapa ndio isevue.
Na
Eh?
Anakasema huyu ni uchungu wangu, huyu ni huzuni wangu, akamuita Yabesi.
so maliza, maliza tu alafu ndio nikuje. Maliza.
Nilikuwa nataka unishikilie juu mimi naingia ya harusi.
Lakini napenda Mungu, maandiko inasema naye huyu mtu alipofika wakati fulani,
Juu mimi na after hii naingia ingine kuchukua harusi.
So malize.
nafikiri alichoka kuitwa huzuni.
Mimi sasa nijua ulikuwa na type nini?
Eh?
Aliangalia akasema, haifai mtu kama
Maliza.
Nakwambia aje, akisikia ametaja harusi zote tunatypia unakuja hapa,
mimi kuwa kila wakati nina uchungu, haifai kila wakati mimi nina huzuni moyoni. Ni wakati gani ninatoka kwenye hii huzuni? Ni wakati gani nitatoka kwenye hii mateso?
una type then unaendelea hivyo tu.
Ni wakati gani nitatoka kwenye hii magonjwa?
Umeelewa?
Akasema hapana, nimechoka kukaa kwenye hii hali.
Sawa tu. Sawa.
Akasema imetoka, imechosha, natoka leo. Akasema natoka. Akasema kuanzia leo, Mungu ninakuomba unipanulie hozi yangu. Manake nipanulie mipaka. Nimechoka kukaa kwenye nyumba ya kupanga, nimechoka kukaa na haya magonjwa ya kichwa kila saa, nimechoka kukaa na magonjwa ya ulcers, nimechoka kuzaa watoto kwa operation, nimechoka. Akasema haiwezekani kuishi kwa uchungu. Akasema ni kweli mama yangu akiniona anaona uchungu. Ni kweli mama yangu akiniona anaona aliye na mateso. Ni kweli mama yangu hata kwa jina lenyewe anaona mtu ambao hafai. Lakini maandiko inasema huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Na leo una uwezo wa kumlingana Mungu wa Israeli. Alipomlingana akamwambia, Bwana, Mungu wa Israeli, panua hozi langu. Manake ni kwamba wamenipunguzia alama yangu, kwa sababu ukiwa na huzuni huwezi ukaishi miaka mingi, utapatwa na magonjwa ufe. Ukiwa na huzuni kila saa, huzuni yani kila saa umekaa hivi, yani unajifikiria, utawaza wengine lini? Utawaza kujenga taifa lini? Kuna watu wamewekewa alama ya kila aina hiyo, yani yeye ni mimi tu, yani akiamka tumbo linauma, akikaakaa kichwa kinauma, akikaakaa sijui mguu umeteguka. Manake mpaka umepunguzwa pale. Ndio usiweze kuwaza mambo ya nje, uwaze tu mimi na mimi na mimi. Baadaye shetani anakuambia hufai kuishi, huoni umeteseka sana. Anakuambia huoni Mungu amekusahau. Baadaye unakata tamaa, unakufa. Lazima tukatae kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, akamwambia Mungu wa Israeli, leo ninakulingana, panua hozi langu, panua mipaka yangu Bwana. Ninataka kutoka kwenye huzuni wangu, nataka kutoka kwenye hii aibu, nataka kutoka kwenye magonjwa, nataka kutoka kwenye kuonewa. Maandiko inasema na mkono wa Bwana ukaja juu yake, Mungu akamtoa kwenye ile hali akamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Unaona maandiko inasema na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Kumbe mkono lazima uwe pamoja nawe, sio mkono wa adui, lakini mkono wenye nguvu ambao ni mkono wa Bwana wa mabwana, wa Mungu wa miungu.
Ni kwa sababu kuna mkono pale. Na huyu Yabesi alichungulia akaona kuna mkono hapa. Hii huzuni hii haitakuja peke yake, kuna mkono wa adui hapa. Akasema, Mungu, ni maombi aliomba. Akamuomba Mungu, akamwambia, Mungu, mkono wako ungekuwa juu yangu, maanake ukiwa juu yangu waadui lazima uondoke. Mkono wa Yehova ukiwa juu yako, waadui lazima uondoke. Na leo nataka nitamke kwenye madhabahu hii, mkono ambao umenyoshwa juu yako ukaleta balaa, ukaleta umaskini, leo mkono wa Bwana unyoshwe juu yako na mkono wa adui uangushwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akamlingana Mungu wa Israeli, na maandiko inasema ya kwamba Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Na leo Bwana akujalie ulichokiomba leo katika Yesu. Ule mkono tutaukata na afya yako itarudi kwa jina la Yesu. Tuangalie pia wakati mwingine unajua tukiongea sana kuhusu ni wachawi wanapunguza, watu wanauliza na hii wachawi iko wapi? Iko kweli hii wachawi ipo kweli? Tunataka tuone kama ipo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ndio ujue tunasoma kile ambao kimeandikwa kwenye Biblia. Na ukiona kitu kimesemwa na Biblia kipo, hata usipokiamini kipo tu. Kipo tu. Mwambie jirani kipo tu. Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wa 6 hadi 12. Mtu anaweza akarogwa, akirogwa mipaka inapunguzwa. Matendo ya Mitume 13, Acts chapter 13 verse 6 to 12. Maandiko inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Andalai kwa Biblia yako mchawi, maana ipo. Nabii wa uongo, Myahudi. Yesu mwingine. Siku nyingine nikawa nasindikisha familia yangu pale kwa matatu stage, nikaona makanga fulani, niliona alisalimiwa na mzee. Yesu vipi? Akasema vizuri sana. Kauliza kwani anaitwa Yesu? Akaniambia anaitwa Jesus. Ndio jina lake. Akiulizwa huwa anasema anaitwa Jesus. Lakini ni Jesus yupi huyu? Bwana Yesu asifiwe. Aha, tusome sasa. Kumbe ni mchawi huyu, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Mstari wa 8, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo jitafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani. Mstari wa 9, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akisema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana ya Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Kumbe tunaona huyu alisimama, alikuwa anataka kushindana naye. Wanayepunguza mipaka kazi yao ni kushindana. Unaona huwa tunapenda kushindana na sisi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme za giza, wakuu wa giza, majeshi ya pepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Waefeso 6 mstari wa 12. Tunashindana na huyu Bar-Yesu, tunaona alisimama kushindana. Anashindana na nini? Anashindana na Paulo ili huyu Sagia asisikie injili ya Yesu, ili ampotoze, ili amuondolee imani. Kunao ambao wanashindana na wewe kwa kukuondolea imani, kwa kukuondolea mipaka. Wamekupangia magonjwa, manake wanashindana na wewe. Wame make sure watoto wako hawasomi vizuri, manake ni kwamba wamekuondolea mipaka. Hawa wanashindana. Na leo pia tutashindana na wao na tutawashinda, kwa maana maandiko inasema vita sio vyetu, vita ni vyake Bwana, naye ashindanaye na Bwana atabondwa kabisa kwa jina la Yesu. Unaona, huyu ni Elima mchawi ambao alishindana, alitaka kumtia liwali moyo wa kuacha. Kunao wanashindana ndio wakutie moyo wa kuacha. Yaani uache imani yako kwa Mungu. Uone hii ugonjwa imenisukuma sana, ni kama Mungu hanipendi. Hii maskini imekuwa mingi sana, mimi Kana kwamba anaongea sana. Huyu mchungaji, yani sipendi vile anakaa. Natiwa moyo wa kuacha, moyo wa kuacha ni yani nini? Wa kuondoe mahali ambao unaweza ukasaidika, ndio baadaye wakuangamize. Mishoni ya shetani ni tatu tu: kuchinja, kuua na kuangamiza. Yohana 10 mstari wa 10. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Unaona huyu mchawi alijaribu kumuondolea imani, anashindana nawe ili baadaye uiache imani. Lakini leo mkono wa Bwana uwe juu ya huyo mchawi anayekutesa kwa jina la Yesu, na akatiliwe mbali katika jina la Yesu. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Yoeli 2 na mstari wa 25, Joel 2 verse 25, inasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na mandumandu na tunutu, jeshi langu kubwa niliyotuma kati yenu. Mungu anasema kwamba ni kweli walipunguza mipaka yako, ni kweli walisema ukae mgonjwa, ni kweli walikutia umaskini, wakakutia mateso, lakini leo nitakuondolea mandumandu, nitarudisha miaka yako, miaka ya afya njema, ya miaka ya mafanikio, miaka yako miema ambao Bwana anasema atarudisha leo kwa jina la Yesu. Miaka iliyoliwa na mandumandu, Bwana anasema atairudisha leo katika jina la Yesu. Leo ninaona mtu ambao miaka yake imeliwa na magonjwa, miaka yake